Za uzalishaji mali ili useme kwa mifano. Ukijiunga na kikosi kazi yao, hata kama una madigiri, hakuna cha kusema ajira muna mitaani, zungusha hata kande, vinginevyo nenda kwa wasomi wenzio mashololowe. Ni kwa sababu hiyo hatuna madeni kila kona, ni kwa sababu hiyo hatuna ukakasi kwenye jamii. Kama tutachukuliwa hatua yoyote mbaya, ni kwa sababu ya kukemea uonevu kwenye jamii, yani wengine kupata faida wakati wengine wanaumia. Mitume, manabii, masikofu wanatajirika, lakini watu wao wanakuwa masikini. Wao wanapokea vinaingia tumboni, wanaendesha magari na mijumba mizuri hadharani, lakini watu wao wamebaki madeni kila kona, lakini watu wao wanapokea baraka hewa. Kikosi kazi moto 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 moto, chuma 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 chuma, nondo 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 nondo, hakuna kurudi nyuma. Na pengine lingine kubwa linaloweza kutuleta kwenye hatari kubwa wakati wowote ni kukataa peupe kumwabudu mzungu, ni kukataa hadharani kumsujudu mzungu, kuyakomea masharti yake ya kishetani yanayosema eti hatuwezi kuuza wala kununua mpaka tuwe na kinga zake. Hii ni kinga au ni 666? Mbona masharti yake yanafanana? Eti Yesu wetu sasa hawezi kukinga, eti Yesu wetu sasa hawezi kuponya, eti nje ya kinga alizotuambia mzungu, eti hakuna awezaye kuwa salama. Hiyo ni kufuru. Eti na kanisani tuvae barakoa, Mungu wetu na Yesu wetu hawezi kutukinga. Eti maombi tuombe wataalamu wanavyoshauri mwe, eti tufunike pua na mdomo, kanisani tukae wataalamu wanavyotaka. Jamani, hii sisi tunaona ni kufuru mwe juu ya Mungu tunayemwabudu.
Ukiangalia kwa makini unaona huu ndio mwanzo wa kusimama kwa lile chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli na Yesu kulithibitisha.
Sisi ndio tutajitokeza hadharani kuhubiri yale yale tuliyokuwa tukiyahubiri, kwamba kinga ya kweli ya mwanadamu ni kuacha dhambi na kuomba.
Kikosi kazi takalokuwa na liwe. Nyakati wa Pili 7:14.
Mengine yoyote magumashi, kama kunayo tutaundiwa zengwe. Basi kwa huu tuko tayari.
Kwa ajili ya hayo nalizaliwa.
Na hicho tu ndicho chaweza kuwa tatizo kwetu, vinginevyo hatuna hatia, vinginevyo kila kitu kwetu kinavutia. Uvaaji wetu unavutia, kula kwetu kunavutia, kanisani kwetu kunapendeza, watoto wetu wanavaa vizuri, wanakula vizuri na wanapendeza mo. Kanisa gani? Ndio maana hatuogopi hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yetu, kwa sababu hatuna hatia
Duniani tumeshatimiza wajibu wetu.
Maana kauli mbiu zipo za kujitia moyo kusema kosi kazi moto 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 chuma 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 nondo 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 Kwa kuwa
Moto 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 moto, chuma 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 chuma, nondo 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 nondo. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Ati nini?
Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Zaidi ya hayo,
Mungu wetu ni
Mishahara wao.